Info Channel. Subscribe now.
Sasa mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri kabisa yani?
Yeah, kabisa.
Okay. Hem, tuzungumzie hii kitu ambayo umeifanya leo. Kwanza hongera sana.
Asante sana sana.
Hongera sana, ni movement ambayo wanawake wengi wangewishi hivyo kwa ajili tu ya mwendelezo wa maisha yao hapo baadaye.
Kabisa.
Lakini sasa ungetupitisha kidogo hata at least gharama nini nini, mtu hata akijua akitaka kuanza yeye unajua naye ajipange vipi. Kitu ni kubwa sana.
Yes, ni kitu kikubwa sana. Ilichukua muda kidogo kama miezi 2, lakini idea ilichukua muda mrefu. Toka niko mdogo nilikuwa napenda sana vitu vya urembo. And haijatumia gharama kubwa. Unajua mimi sipendi kuwatisha watu kuwa na uthubutu. Nikisema milioni 60, mtu ambaye mwenye milioni 1 anasema, hey, mimi na milioni 1 yangu.
No, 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 no. Kila kitu kinawezekana kwa kiasi gani, lakini kwa hii hapa ni shilingi ngapi?
Kwa hii, samahani, siwezi kusema na watu watanisamee bure, ila nimetumia pesa ndogo tu ambayo
Kama milioni 30 fulani hivi, lakini ama ifiki huko.
Amna,
Inafika lakini 30 fulani hivi.
amna, haijafika.
Haifiki.
Yes, kama milioni 20 pamoja na kulaunch kama milioni 25.
Kama milioni 20 hivi. Sasa hapa itakuwa vipi? Wafanyakazi tayari wameshaandaliwa kila kitu, na wewe mwenyewe utakuwa pamoja kati ya pata ambao utakuwa unatoa huduma hii, ama wewe ni bosi tu mtu fulani wa pembeni hivi?
Mimi nitakuwepo hapa 24 hours na nitatoa huduma pale ambapo mimi sijui sana ile classic makeup, ila najua makeup au simple makeup. So nitakuwepo 24 hours ku make sure hata mimi pia napata ujuzi kwa kujua kumfanyia mtu full makeup. Lakini wafanyakazi wapo, yupo mtu wa reception, yupo mtu wa nails, pia yupo mtu wa makeup, wa makeup wako watatu, kichi hiki, hiki na hiki, na mtu wa usafi na mlinzi.
Na magharama sasa inakuwaje? Huduma yako ama ni kawaida tu kama wengine?
Huduma yangu ni kawaida, kwa simple makeup ni 35,000, full makeup ni 50,000, na kwa bibi harusi ni 200,000, ila bibi harusi na matron wake 250,000.
Leo watu wangetegemea kwamba bwana mzee angekuwepo, shemeji nini, lakini sasa mwamba hayupo. Nini kimetokea hii?
Hata mimi kipindi nasikia najua kwa hata kuwepo nilikuwa shock kidogo, lakini ninachoamini mume wangu ni mpambanaji. Kazi yake ndio imemfanya asiwepo, na hiyo yote ni kwa sababu anajituma sana. Mimi mpaka nimeamua kuolewa na yule mwanaume wangu ni kwa sababu nimemwona ni mwanaume ambaye he deserve kuwa na mimi, na mimi nimeona I deserve kuwa na yule mwanaume.
Kabla tujazungumza hapo kwenye mambo ya ndoa nini, pia tungetaka kuyajua zaidi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hii ni tofauti kabisa huduma zake zitakavyotoka na saloni nyingine watu walizozoea.
ni tofauti kwa sababu utakuwa unahudumiwa ukitaka chai, ukitaka non alcohol, ukitaka alcohol.
Wakati unasubiri huku unagonga vitu kwanza, au hata ukimaliza
Yes, unajua kuna wapenzi, yes, unajua kuna wapenzi wengine wanapenda wanaweza mtu mfano kama bibi harusi anakuja hapa yuko emotional na haraka sijui nini, lakini unaweza ukamshtua na ka shot kidogo.
kidogo hivi akatulia mnyama hivi fulani, yani sasa wewe ni mtu mnyama.
Yes. Yeah, as long as nataka watu wateja wangu wa enjoy, wa feel kama wapo nyumbani. Unajua mtu akiwa nyumbani kwake anaweza akaagiza nataka soda, nataka sijui nini, nataka nini, kwa ukiwa hapa, yani just be free.
Nini alikwambia leo mume wako kwamba hayupo hapa? Amekupa ujumbe gani?
Kanipa ujumbe mzito ambao umenifanya nione yeye kutokuwepo pia okay, babe, I love you. Aya babe. Imenifanya nione like angekuwepo ingekuwa kama hivi.
Balaa hivi eh.
Ya ingekuwa balaa, lakini kwa ujumbe wake umenifanya mimi kuwa hayupo, nime feel happy, na hata angekuwepo ninge feel more happy, but all in all I'm happy.
Nakubali unyama wako. Watu wanahoji aina wageni ambao umewaleta hapa sasa. Mbona kuna wanaume nusu wanawake hivi wengi wamejaa hapa, inakuwaje?
Wanawake ni kwa sababu wanawake ndo watu ambao wanahusika sana na hichi kitu.
Sawa, wale wanaume nusu wanawake wale kati kwa kati, utakuwa umenielewa.
Na
Vidole juu fulani wapo kibao hapa.
hivi wapo?
Au ujifanye hujawaona.
Wa sidhani.
Watu wa karibu kabisa wale watu wa huduma zile mbalimbali. Kwa nini imekuwa hivi?
I don't know.
Mimi sijawaona.
Una ukaribu nao sana ama ni nini?
No, like, I mean like sijawaona, ila mimi nampenda mtu yoyote.
Au hujawastukia kama ni watu wa aina
I think so. Umewashtukia? Umewashtukiaje?
watoto mchele kabisa wanaonekana.
Mchele? Wapi? Hamna bwana.
Hiyo haikuleta shida sana kwamba watu fulani na fulani hata kama hujawalika lakini wamekuja, umeona italeta tafsiri tofauti.
My friend, I'm so happy. Very, very happy kwa sababu imekuwa vile ambavyo nilitegemea. Na imekuwa na watu wengi tena especially wanawake ambao nilihisi watakuja wachache, like
Kumbe pia ulitegemea wengine kutokea watu wa aina tofauti.
yeah, nilitegemea kwa sababu niliamini kuwa rafiki atakuja na rafiki yake. Yes.
Okay. Umesema ni mpambanaji Lukamba, eh? Ndio maana hata ndo umekubali hivyo kuoana naye. Au vipi bana? Na hiyo ulikuwa unajua kabisa kwamba yule ni mume wa mtu. Wanawake wengine wasingependa kuolewa kama mke wa pili hivi, lakini wewe umejitoa. Na pengine watu wanatafsiri kumbe yule dada ndo alikuwa analeta chokochoko, anajua mume wa mtu, lakini zile kuiba nini nini, au maisha yao yalikuwaje kabla hujaamua kufunga pingu rasmi?
Mimi na Luke hatujawahi kumchiti mtu.
Eh?
Tumemchiti mtu baada ya kufunga ndoa. No, kwanza hatujawahi kumchiti mtu.
Eh. Of course ukifunga ndoa ina maana sio kucheat.
Yes. So before
Kwa hiyo hapo katikati hamna michezo yote baba na mama iliyochezeka, michezo mibaya.
haijafanyika mpaka baada ya ndoa. Trust me.
Kwamba Mnyamwezi kweli atakubali hizo?
No, my dear, trust me. Yeah.
Kwako haikuwa ngumu sana kuwa mke wa pili? Na wewe haukuwahi kuolewa pengine huko?
Haikuwa ngumu. No, sijawahi kabisa. Na haikuwa ngumu kwa sababu mume wangu ananipenda, ananionyesha mapenzi mazuri. Kipindi toka, yani unajua kwa mara ya kwanza unaweza ukahisi mtu ana act, lakini hajawahi kubadilika. You see, nilikuwa nakata keki, he was crying. I was like, babe, don't worry, I'm here. I'm hustle, you have to hustle as well. Yuko kazini na mimi niko kazini. Yani I can feel like, you know, yeah.
Yeah. Sasa wewe mnyama sana. Sasa yule mke mwenzako anakuwa mahusiano ni fresh ama kama wana hivyo fulani hivi? Na mwamba anapangaje hizo zamu zake? Leo kwake siku mbili tatu ama nini? Maana hizo ukiweza hizo umeyataka.
Anajua wajibu wake. Mimi nimeingia kwenye mahusiano ambayo nilikuwa siwezi kuwepo na mume wangu siku nzima. Kwa hiyo mimi nishazoea. Ila sasa hivi nimekuwa ni mtu ambaye nahitaji uwepo wake like 24 hours.
Sasa hivi itakuwaje kwamba leo kwako kesho kwake, si ndio?
Nitaelewa kidogo kidogo, ila bado sijazoea.
Sasa ngoja ngoja, uhusiano na mke mwingine yule fresh ama kuna matatizo? Maana hiyo kama sijui katafsiriwa, mbona imekuja hivi? Yeye amekuja amefunguliwa saluni nini yule kule hakuna hivyo. Yeye imekuwaje?
Mimi nilijiongeza.
Kwa hiyo umejiongeza.
Singi kujiongeza. Najua ukiwa Lukamba anafanya kazi, he's getting money, lakini hakuwahi kuwaza like ni invest wapi. Kwa baada ya kukutana mimi nikamshauri, let's do this.
Kwa hiyo Lukamba kuna mkono wake wa kutosha.
Of course, 90%. Mi tena tu ambao nilikuwa nakuja ofisini nampa ideas. Wait, namba nika.
Eh bana, lakini shukrani, unatisha mnyama sisi pamoja sana.
Sawa. Thank you. I love you. Mwah, mwah, mwah.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.